Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Vinamtakasa Mwenyezi Mungu viliomo katika mbingu na katika ardhi, na yeye ni mwenye nguvu, mwenye hikma. Enyi mlioamini, kwa nini mnasema msiyoyatenda? Yanachukiza vikubwa mno kwa Mwenyezi Mungu kuwa mnasema msiyoyatenda. Kwa hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaopigana katika njia yake kwa safu kama jengo lililokamatana. Na Musa alipowaambia watu wake, enyi watu wangu, kwa nini mnaniudhi? Nanyi mnajua kuwa hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu niliyetumwa kwenu. Walipopotoka, Mwenyezi Mungu aliziachia nyoyo zao zipotoke, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wapotovu. Na Isa bin Mariamu aliposema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, ninayethibitisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati, na mwenye kubashiria kuja mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Lakini alipowaletea hoja zilizo wazi walisema, huu ni uchawi uliodhahir. Na ni nani mwenye kudhulumu zaidi kuliko yule anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo, naye anaitwa kwenye Uislamu? Na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalimu. Wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, na Mwenyezi Mungu atakamilisha nuru yake ijapokuwa makafiri watachukia. Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki, ili ipate kuzishinda dini zote, ijapokuwa washirikina watachukia.
Surati Saff imeteremka Madina. Sura hii imefunguka kwa kutoa habari kwamba viliomo katika mbingu na katika ardhi vinamsabihi Mwenyezi Mungu, na kwamba haiwaelekei waumini kusema wasiyoyatenda, na hakika Mwenyezi Mungu anapenda wawe mkono mmoja. Kisha sura imewashutumu wana wa Israeli kuwa ni wenye inda na ukafiri kwa kauli za mitume wawili watukufu, nao ni Musa na Isa sallallahu alaihi wasallam, na kwamba wao wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuitimiza nuru yake. Na ndani ya hii sura ipo ahadi ya Mwenyezi Mungu, na ahadi yake ni ya kweli, kuwa ataifanya dini hii ishinde dini zote nyinginezo, hata walao washirikina wakichukia. Na ikahitimishia kwa kuhimiza jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa hali na mali, na kuwaahidi wenye kupigana jihadi mujahidin kupata msamaha na pepo na mengineyo wayapendayo waumini, nayo ni msaada utokao kwa Mwenyezi Mungu na ushindi wa karibu. Na wanahimizwa waumini wawe wenye kumsaidia Mwenyezi Mungu kama walivyokuwa wanafunzi wa Isa bin Mariamu, na kwamba Mwenyezi Mungu atawaunga mkono waumini kwa msaada wake, na yeye ni mwenye kushinda katika kila kitu, mwenye hikma ya ukomo.
Kila kiliomo katika mbingu na kiliomo katika ardhi kinamtakasa Mwenyezi Mungu na kila kisichokuwa ni laiki yake. Na yeye peke yake ndiye mwenye kuvishinda vitu vyote, mwenye hikma iliyofika ukomo. Enyi mlioamini, kwa ajili ya nini mnasema kwa ndimi zenu yasiyohakikishwa na vitendo vyenu? Mwenyezi Mungu anachukia mno kuwa nyinyi mnasema msiyoyatenda. Hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wanaopigania kutaka kulinyanyua neno lake, nao wameshikamana kitu kimoja, kama kwamba wao ni jengo lililosimama imara. Ewe Muhammad, kumbuka pale Musa alipowaambia watu wake, enyi watu wangu, kwa nini mnaniudhi mimi, na hali nyinyi mnajua kwamba hakika mimi ni mjumbe niliyetumwa na Mwenyezi Mungu nije kwenu? Walipoendelea na kuiacha haki, Mwenyezi Mungu alizipotoa nyoyo zao zisipokee uongofu. Na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu waliotoka kwenye utiifu wake. Nakumbuka pale Isa bin Mariamu aliposema, enyi wana wa Israeli, hakika mimi ni mtume nimetumwa kwenu, mwenye kusadikisha yaliyonitangulia yaliyomo katika Taurati, na kukupeni bishara ya mtume atakayekuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Alipokuja huyo mtume aliyebashiriwa kwa ishara zilizo wazi, wakasema, haya uliyotujia nayo ni uchawi dhahir. Kwa ushahidi wa kubashiriwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama
Katika vitabu vya Kikristo na Kiyahudi. Tazama Kumbukumbu la Torati 18:19 hadi 22 na Injili ya Yohana 16:5 hadi 14. Na nani aliyezidi kwa udhalimu kuliko huyo aliyemzulia uongo Mwenyezi Mungu? Na yeye anaitwa ingie katika dini ya Kiislamu, dini ya haki na kheri. Na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu walioshikilia dhulma. Wana wa Israeli wanamzulia Mwenyezi Mungu uongo ili ati wapate kuizima nuru ya dini yake kwa vinywa vyao, kama anayetaka kuizima nuru ya jua kwa kuipulizia. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuikamilisha nuru yake kwa kuitimiza dini yake hata hao makafiri wakiudhika. Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtuma mtume wake Muhammad pamoja na Qurani ambayo ni uongofu kwa watu wote, na Uislamu ambao ndiyo dini ya haki, ili autukuze juu ya dini zote, ijapokuwa washirikina wataudhika.
Enyi mlioamini, nikuonyesheni biashara itakayokuokoeni na adhabu iliyochungu. Muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na piganeni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yenu na nafsi zenu. Haya ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnajua. Atakusameheni dhambi zenu na atakutieni katika mabustani yapitiwayo na mito kati yake, na maskani nzuri nzuri katika bustani za milele. Huko ndiyo kufuzu kukubwa. Na kinginecho mkipendacho nacho ni nusura itokayo kwa Mwenyezi Mungu na ushindi ulio karibu, na wabashirieni waumini. Enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu kama alivyosema Isa bin Mariamu kuwaambia wanafunzi wake, nani wasaidizi wangu kwa Mwenyezi Mungu? Wakasema wanafunzi, sisi ni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu. Basi taifa moja la wana wa Israeli liliamini na taifa jingine lilikufuru. Basi tukawaunga mkono walioamini dhidi ya maadui zao, wakawa wenye kushinda.
Enyi mlioamini, nikuongozeni kwenye biashara kubwa ambayo itakuokoeni na adhabu yenye machungu makali. Biashara hii ni kuwa mumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na mpiganie jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali zenu na nafsi zenu. Hayo aliyokuonyesheni ndiyo kheri yenu ikiwa ninyi mnajua. Muamini na mpigane jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu ili akusameheni madhambi yenu na kutieni katika bustani zinazopita kati yake mito na maskani nzuri katika bustani za milele. Hayo ndiyo malipo makubwa. Na neema nyingine ambazo waumini mujahidina wanazozipenda ni msaada utokao kwa Mwenyezi Mungu na ushindi wa karibu utakokuleteni kheri zake. Na ewe Muhammad, wabashirie waumini kuwa watapata malipo haya. Enyi mlioamini, kuweni wasaidizi wa Mwenyezi Mungu wanapokutakeni mtume wa Mwenyezi Mungu mwe wasaidizi wake, kama walivyokuwa masahaba wa Isa wasaidizi wa Mwenyezi Mungu aliposema, nani wa kunisaidia mimi kwa Mwenyezi Mungu? Basi kundi moja katika wana wa Israeli lilimuamini Isa na kundi jingine likamkataa. Sisi tukawapa nguvu walioamini juu ya maadui zao waliokufuru. Basi kwa kuwapa nguvu kwetu wakawa ni wenye kushinda.